Kaka, ni jambo ambalo limenisikitisha sana. Kwanza mmemkomaza huyu binti, huyu bado mdogo sana, sijui ni mwili na urefu unawadanganya. Yaani ndo amekuwa sasa mama mwenye nyumba, ameachiwa familia, kila kitu ni yeye, kupika ni yeye, hata huo muda wa kusoma anaupata saa ngapi? Kingine, na kwa nini ilivyotokea hali hii usinipe taarifa? Mbona mimi na yeye tuliambiana tuko wawili tu, likitokea tatizo lolote kwangu au kwako tupeane taarifa, eh?
Dada, wewe ulitarajia nini hapa? Na yeye kashatoroka, mimi nifanyaje?
Hapana bwana.
Mimi nawalea, si unaona? Ila kikubwa tu mmefanya jambo la msingi kuja hapa nyumbani, itakuwa mmenisaidia pakubwa sana, ili mradi tuweze kuwalea hawa. Wewe utakuwa hapa mama, basi mimi nitaenda kushughulika huko na mambo mengine. Ni vizuri sana dada ulivyokuja. Mimi nashukuru sana.
Imeniuma sana. Licha tu ya kushukuru wewe, lakini mimi imeniuma sana sababu ni binti mdogo, majukumu ya ndani sasa hivi mmemwachia yeye. Eh? Mnamkomaza, anashindwa hata muda wenyewe kwenda shule wa kusoma anaupata wapi sasa?
Mimi nasema dada, hata kama ukinilaumu bado hatutopata suluhisho lolote. Unaona? Mimi nashukuru kwamba naishi nao vizuri, haina shida.
Sawa, mimi kweli ni mzazi wao, lakini mama ni mama, shangazi ni shangazi. Na nyumba yoyote mama ndo kila kitu. Mimi leo niko hapa, mimi unajua kabisa naishi mjini, hapa nakuja na kuondoka. Eh? Si unawapa shida hawa watoto, alafu kwa umri uliofikia wewe. Sio umri wa kukaa peke yako. Vitu vidogo vidogo kama hivyo ni vitu vya kukaa na kuvizungumza. Ungeniambia mapema mimi ningekuja tungezungumza, asingeondoka. Unaona? Ni kitu ambacho wewe mwenyewe naye umefurahikia haya maisha. Sasa wewe haya maisha unayakubali na umri wako kukaa peke yako.
Sasa unafikiri nitafanyaje? Na hili swala lishatokea.
Si unaonekana wewe mzee kwenye kijiji hichi muuni. Mwisho wake uje upewe jina bure la mzee huyu vipi mbakaji, watu kuanza kuogopa kwenye mtaa. Eh?
Hilo dadangu, wewe hata lisikusumbue. Mimi nashukuru kwamba naishi nao vizuri, haina shida.
Aya, kama wewe mwenyewe umeamua hivyo sawa, ila mimi naomba tu nikuombe ombi langu. Sitaweza kuondoka nikaacha hili swala hivi hivi. Nachokiomba, naomba unipe mawasiliano ya wifi yangu niweze kumpigia aje tukae mimi na wewe tuyazungumze, maana sote sisi ni watu wazima.
Kwa hiyo mimi naona tu tuyaache hayo. Mimi nimeshakusikia hizo namba, mimi nitakupa kama utaongea naye sawa, lakini si kwamba nimewashinda. Mimi sijawashinda, nawalea kama kawaida, ni watoto wangu. Sasa nani nimlazimishe eh? Siwezi kumlazimisha mtu aje nyumbani kwangu, aje maisha yashaona magumu. Mimi na wanangu bado tunarizika, au si mnakula nyie? Wanashiba. Sasa ya nini nikamlazimishe mtu kashaenda nyumbani kwake, kashaona kama ana watu wake huko, kashaona kuna nini, atajua mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama utampigia wifi yako utampigia, lakini mimi sioni kama kuna
Kaka, lakini nini? Si umenikubalia?
nimekubalia, wewe mpigie, wewe mpigie.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka kama umekubali.
Kama atarizika atarudi, kama hajarizika sijawashindwa watoto wangu.
Sawa. Sawa, basi kabla ya kwenda kulala utaniambia namba zake.
Sawa, haina shida.
Sawa. Niambie mwanangu mimi.
Ah, fresh. Kwema kabisa.
Sasa Zahoro, mimi nimeona nisikae kimya peke yangu. Kuna kitu na mimi kinanitatiza. Nimeona si vyema nikaondoka bila kulitatua hili swala. Yaani tangu nimefika kiukweli linanitatiza sana juu ya Ndiza. Tangu nimefika huyu binti ni mtu ambaye hana amani, hana furaha, muda wote yeye ni kulia. Tofauti na hapo awe amelala, lakini akiwa macho yeye ni kulia, yeye ni majonzi. Eh? Nyuma yake huyu binti kuna kitu ambacho kinamtatiza. Na hichi kitu ni siri, bado hajakitamka kokote. Ana siri kubwa sana Ndiza ambayo inamtatiza. Hebu niambie, nikuulize mwanangu, hata siku moja ukuwahi kukaa kuongea naye dadako ukajua nini kinachomtatiza?
Shangazi, yani hata mimi hilo linaniumiza sana, kwa sababu tangu ameondoka mama, Ndiza hana furaha, Ndiza hana amani, Yaani Ndiza ni mtu wa kulia kulia na yeye. Labda nikasema kwa sababu mama ameondoka na mama ndo alikuwa mtu wa karibu na Ndiza, kwa sababu kokote alipokuwa anaenda mama, Ndiza yuko nyuma. Atakachokifanya mama, Ndiza yuko nyuma anakifuatisha. Kwa hiyo nikahisi kabisa kwa sababu ya uondokaji wa mama, basi hii itakuwa imemuumiza sana Ndiza. Na mimi naamini ndo hicho hicho, hakuna kitu kingine ambacho kinamsababishia Ndiza akakosa furaha, akakosa amani. Ni tukio la mamake kuondoka. Na hii kitu inaniumiza hata mimi pia, kwa sababu mimi Ndiza ndo mtu wangu, ndo mtu wa karibu kwangu, ndo mdogo wangu ambaye namtegemea. Sisi tuko wawili tu.
Hapana. Yaani mama kuondoka tu ndio awe na hali hiyo, sio kweli. Lazima angekuwa anawaza, kuna muda fulani angekuwa anafanya vitu vyake. Maana Ndiza ni binti sasa hivi ni mkubwa. Naona mabinti wenzie mtaani wanaongea, wanacheza, wanafurahi, wanafanya mambo yao, twende wanasoma. Lakini yeye tofauti na kulala, Ndiza ni kulia. Au ni mtu ambaye kajinamia muda wote ni majonzi. Sasa kwa maisha ya kawaida ataishi hivi mpaka lini? Mbona ni kitu kigumu sana katika maisha yake? Kwa sababu ni hatari, anajitengenezea vitu ambavyo vitakuja kumletea shida baadaye. Anaweza akapata na pressure, magonjwa ya moyo. Sababu ni umri wake ni bado, anakaa anafikiria kuna kitu kikubwa ambacho kinamtatiza kwenye kichwa chake. Ni baadaye anajijengea matatizo zaidi hapo kupata maradhi tu. Kupata magonjwa ya moyo. Unafikiria magonjwa tunapataje? Unawaza sana mpaka mishipa fahamu inataka kupasuka. Sasa ni kitu kigumu sana. Ukiangalia sasa hivi sisi ndo wazazi wenyewe. Inabidi hili swala lilifanyie kazi. Ndio maana nikasema nianze na wewe. Kuna kitu gani ambacho kwa dadako kinachomsibu? Kama kuna siku uliwahi kuongea naye akakwambia, naomba uniambie hapa leo kabla sijaongea na mtu aina yoyote. Wa kwanza ndio wewe. Pili, kama uliwahi kuongea na baba.
Kwa hilo shangazi, mimi pia nilishajaribu kukaa na Ndiza, nikamuuliza, kwani una tatizo gani dada yangu, mbona unalia sana? Alichonijibu yeye Ndiza ni kwamba amemisi bibi yake, anatamani kwenda kwa bibi yake. Akaniambia nimeongea na baba, baba amenikatalia. Mimi nikamwahidi nikamwambia ngoja nikaongee na baba ili ikiwezekana wewe uende kwa bibi. Lakini baba pia nimeongea naye, baba amekataa kata kata, yani baba hataki. Sasa sijui baba ana hofu kwamba Ndiza akienda kule kwa bibi maisha yake yataharibika, sijui. Lakini kinachoniumiza kichwa, kwani anakuwa na huzuni muda mrefu. Lakini labda kwa sababu ya mambo ya kike ndio maana hataki kutuambia mimi na baba, kwa sababu sisi ni wanaume watupu. Ndio maana anakuwa na huzuni kwa mambo ya kike akiwa anampata anashindwa kutuelezea. Hichi hasa ndo nahisi kitakuwa kinamsumbua. Kwa sababu akiangalia huku kuna baba, akiangalia kuna mimi. Wote ni watu wa kiume, kwa hiyo anashindwa kutuambia siri zake. Lakini mimi ninachoshukuru shangazi, wewe umekuja kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzake, pengine anaweza akakwambia siri zake zote. Ninachotamani shangazi, labda nikuitie mwenyewe Ndiza aje ukae naye umuulize, umuulize kwa siri kabisa ni nini kinachomsumbua. Kama ni mambo ya kike, basi wewe umtatulie, kwa sababu sisi akisema tuambie sisi, pengine anaona ni aibu na pia ni kama fedheha kwake. Ninachoshukuru wewe shangazi upo, nikuitie tu yeye Ndiza mwenyewe aje akwambie kama ana tatizo gani linalomsumbua. Lakini mimi ninachohisi kikubwa sana kinachomsumbua ni masuala ya kike.
Sawa, hebu niitie niongee naye,
Sawa, hiyo itakuwa nzuri, itakuwa imenisaidia sana shangazi. Mimi nimeteseka sana kwa sababu mimi Ndiza nampenda. Yaani Ndiza ni dada yangu wa pekee, sina ndugu mwingine zaidi ya Ndiza. Yaani kama Ndiza anakuwa anakosa furaha, hata mimi mwenyewe pia nakosa furaha kwa sababu ni kaka ambaye najali maisha ya mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu anapokuwa hana furaha, hata mimi inaniumiza sana. Kwa hiyo nitafurahi sana kama utaongea naye.
kwa sababu mpaka nimekuita wewe kukuuliza hapa. Wewe mwenyewe angalia hali halisi maisha anayoishi mwenzio na unaoishi wewe. Kwa mtu yeyote au mgeni yeyote akija katika nyumba hii, mkiishi naye hapa ndani, akimuona Ndiza, huyo mtu hawezi kuwa na amani kama ana huruma.
Ngoja nimuite uongee naye.
Hebu niitie
Utakuwa umenisaidia.
Ndiza mwanangu,
Be shangazi.
mimi nimekuita hapa tuzungumze leo. Ndiza, tangu nimekuja kila nikikuangalia na kuona ni mtu ambaye mwenye majonzi.
Ni mtu ambaye huna furaha, huna amani, eh? Muda wote wewe huzuni. Kuna kitu gani kinachokusibu haswa? Lakini nimelifikiria hili, nikakaa na kakako nikazungumza naye, nikamuuliza ni nini kinamsibu huyu mtu, eh? Sababu wewe hauko kama ndugu yako. Ndugu yako namuona anaamka asubuhi ana furaha, anasalimia vizuri, eh? Anafanya shughuli zake anatoka, lakini wewe muda wote nao kuona ni mtu mwenye majonzi, ni mtu yani muda wote ni machozi yanakutoka, ama una majonzi ama umelala. Ukiwa hujalala uko macho, wewe ni majonzi, wewe ni kulia. Una kitu gani ambacho kinakusibu haswa? Yaani leo hii usinifiche hata kitu hichi. Naomba uniambie ukweli.
Shangazi, sina chochote ambacho mimi kinanifanya eti niwe na simanzi zaidi ya kumisi mamangu, pia baba alivyonikataza nisiende kwa bibi, basi sina kingine. Mbona nipo sawa tu shangazi.
Kweli Ndiza?
Kweli tena nakwambia.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Yaani wewe una kitu kikubwa ambacho kiko nyuma yako kinachokusumbua, ila tu hutaki kukiweka wazi. Ndio maana mimi nimekuita hapa, mimi mwanamke mwenzio. Eh, labda uliogopa kakako ni mwanamume, babako ni mwanamume, basi mimi ni shangazi yako, mimi ni mwanamke mwenzio. Niambie nikusaidie. Usikae nacho moyoni, kimya, wewe bado binti mdogo. Eh? Utatafuta maradhi, unavyokaa na kitu moyoni, utatafuta mapresha wewe. Sema mimi shangazi yako ndo kama mama yako, ndo kama baba yako. Mimi nitaweza kukusaidia wewe. Kwa jinsi nilivyoambiwa kwamba eti kutokwenda kwa bibi, ukataliwa na baba ndo wewe uwe hivyo, hicho ni kitu ambacho sio kweli. Eh? Kuna kitu ambacho wewe unakijua. Hebu niambie mama.
Mbona mimi nipo sawa?
Hapo sawa mwanangu.
Ndio nakubali, nimemisi mama, nimemkumbuka bibi yangu, hivyo tu. Lakini hamna kingine. Shangazi, niamini.
Ndiza, kumisi mama yako, kumisi bibi yako, ndio ukae muda wote huna amani, ndio ukae ulie. Eh? Kama hivi sasa hivi kipindi hicho ndio kipindi ambacho wewe ungekuwa una furaha, niko mimi shangazi yako hapa. Eh? Ikibidi sasa hivi uwe na furaha, mimi si niko hapa sasa hivi shangazi yako. Eh? Napo bado huna furaha. Ndiza.
Be.
Njoo mwanangu. Usilie. Njoo. Sogeza kiti huko. Usilie, usilie. Niambie nini kinakusibu? Hmm?
Niko sawa.
Basi usilie. Uko na mimi hapa. Sawa? Sawa ndivyo. Nipo kwa ajili yenu. Sawa? Kama kwa bibi unataka, mimi nitaongea na baba utaenda. Kama pia hutaki kwenda kwa bibi unataka kwenda na mimi mjini, tutaenda zetu wote mjini.
Mjini shangazi.
Eh, tutaenda wote.
Tunabidi
Nitaongea na baba, tutaenda wote mjini.
tutaenda.
Sawa? Unapenda kwa bibi au mjini?
Nenda mjini.
Ah, tutaenda wote. Nitaongea na baba. Sawa? Basi usilie. Kuanzia leo nataka nikuone ukiwa mwenye furaha. Sawa?
Sawa shangazi.
Yaani kabla sijaondoka, ukitaka tuondoke wote, naomba ubadilike. Hizo tofauti zako, mawazo zako zote ziache hapa hapa kijijini. Kuwa mpya, tukiondoka kule ni mtu mwenye furaha na amani, nikuone kuanzia leo. Sitaki ulie.
Sawa shangazi.
Sawa? Haya. Kaka, mimi nimeomba tuzungumze kidogo.
Haina shida.
Pia samahani kwa kucheleweshea kulala.
Bila samahani.
Kuna jambo hapa. Kiukweli kaka, yani nilivyokuja nilikaa na watoto wangu wote, kila mtu kwa wakati wake, nikazungumza nao. Kiukweli haswa Ndiza. Nilikaa nikazungumza na Ndiza. Kiukweli Ndiza anashindwa kuelewa ana jambo gani ambalo linamtatiza. Maana kaka, tangu nimekuja sijawahi kumuona Ndiza akifurahi. Muda wote Ndiza ni mtu mwenye majonzi. Ndiza ni mtu wa kulia. Eh? Kiukweli hali hiyo ilinipelekea mpaka nikamuita kaka mtu. Nikamuuliza kaka mtu, Hali ya ndugu yako unaiona? Labda wewe unaweza kuwa unajua ni nini kinamsibu Ndiza mpaka anakuwa hivi. Ni mtu wa majonzi, ni mtu wa kulia. Na hii hali baba yenu anaijua kama Ndiza yuko hivi, ni mtu ambaye hana furaha muda wote. Majibu ya nani Zahoro ameniambia kiukweli, shangazi, Ndiza hana kitu chochote ambacho kinamsumbua anachokielewa. Zaidi zaidi kwamba yeye alimuomba baba aende kwa bibi, baba alimkatalia. Lakini zaidi ya hapo sijui kama kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho. Kiukweli majibu hayo mimi hayajanitosheleza kakaangu. Ndio maana imebidi leo hii muda huu nikucheleweshe kulala nikuite hapa. Labda wewe kama baba unaweza kuwa unajua nini kinamsibu Ndiza. Kama ni kweli kwamba ni swala ni hilo la kukataa kwenda kwa bibi yake umemkataza, nilikuwa naomba angalau hata umruhusu hata siku moja Ndiza aende kwa bibi yake, alale hata siku moja, ya pili arudi, au ashinde hata jioni anarudi. Pia hata mimi nikiondoka, nilikuwa natamani uniruhusu niende na Ndiza nikakae hata wiki moja au wiki mbili, kisha nimrudishe, kwa sababu Ndiza ni mtoto wa kike, ana vitu vingi vya kike ambavyo angeweza kuniambia au akamwambia bibi yake. Kwa hiyo ni vizuri ukampa ruksa na yeye, labda angefarijika akawa ni mtu ambaye mwenye furaha.
Mimi labda nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi ni mwanaume. Mwanaume siku zote ndo anakuwa kiongozi wa nyumba, kiongozi wa familia. Kwa hiyo nikisimama kama mwanaume, sawa, Ndiza sihitaji aende kokote. Sitaki kabisa habari ya kwenda kwa bibi yake, na sio kwa bibi yake tu, hata kwako wewe, kwa sababu Ndiza ni mtoto hapa, ni mtoto wa kike. Sasa ina maana mimi nipike? Haiwezekani. Yeye anatakiwa apike, aende kisimani, aende kwenye kuni, ili mradi maisha hapa yaweze kuendelea. Sasa leo hii unaniambia eti Ndiza sijui aende kwa bibi. Swala hilo kwangu no, haliwezekani.
Sasa kaka, Kwani Ndiza akienda kwa yule bibi, si ni bibi yake? Ni mamako wewe? Au Ndiza akija kwangu mimi, si ni shangazi yake? Ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume, na ndio maana unapokwenda safari zako Zahoro anakuwa nyuma yako, yeye anakufuata. Kwa nini Ndiza asikufuate wewe? Kwa sababu wewe ni mwanamume, yeye wa kike. Na ndio maana utapompa nafasi na yeye ya kwenda na mimi au kwenda kwa bibi yake, na yeye ana mambo yake ya kike, anatakiwa naye umpe uhuru wake. Maisha yao yatakuwa hivi. Unajua kaka, sasa hivi unachanganyikiwa vibaya.
Tena kweli nimechanganyikiwa, na wewe mwenyewe unajua kama nimechanganyikiwa. Lakini hili ni swala la kusema eti Ndiza sio ende wapi, yani simruhusu mtoto yoyote kutoka hapa.
Nisikilize basi na mimi.
Mimi nimeshakuelewa. Lakini mimi msimamo wangu uko hapo hapo. Sibadilishi chochote. Sio blue wala nyeusi wala njano wala hoho.
Hebu basi mpe, yani mpe yule mtoto siku hata moja au mbili. Hata basi ninapoondoka mimi kama hutaki kwa bibi yake, niondoke naye. Si atarudi yule mtoto wa kike.
Dada,
wewe mbona nisikilize na mimi basi. Nakuomba samani kakaangu, naomba nisikilize. Unapotoka wewe, Zahoro anakuwa nyuma yako. Kwa sababu wewe ni mwanamume mwenzie. Mpe nafasi na yule mwanamke basi, hata angalau na mimi shangazi yake ninapokuwa sehemu na yeye awepo. Angalau angeweza kupata faraja. Hayupo na mama lakini nipo na shangazi. Kuna mambo mengine ya kike kaka.
Mimi nimeshakuambia. Sitoi ruhusa ya mtoto yoyote.
Yaani wewe upo kizamani sana wenzee.
Ni bora niwe wa zamani kuliko wa sasa. Mimi wa 4500 na nyinyi wa 2000. Akili zetu tofauti. Sisi tunakumbuka familia kuwalea. Nyinyi wa 2000 kazi yenu kudangadanga tu huko, familia mnaziacha nyumbani. Sasa siwezi kuacha watoto wangu.
Mimi naona unavuruga unaongea hata mambo mengine hayahusi.
Nenda kapumzike bwana.
Ah bwana.
We kila kukicha ndio kwa bibi. Yaani hakieleweki hata kitu kimoja.
Ndiyo, sasa hivi nimekuwa mtu wa kukufuata kwenu.
Jamani,
Kweli, yaani nahangaika kusuka, yaani nilikuwa nimesha kuzoea ukija kwetu, leta nikusuke, lakini sasa hivi mpaka nikufuate rafiki yangu. Yaani huo uadimu ulionao kwa kweli yaani mimi unani yaani sielewi sijui nifanyeje.
Jamani, shoga yangu, sio hivyo bwana, si unajua majukumu tu ya hapa na pale.
Ah, sio vizuri. Yaani sasa hivi kisimani unaenda peke yako, kusanya kuni unaenda peke yako. Yaani kama umenitenga au unataka tuharibu urafiki.
Sio kweli jamani, si unajua sisi tulipotoka bado tukiwa hivi mpaka sasa hivi.
Ndio maana naona siri yangu ni siri yako, siri yako siri yangu, lakini nashangaa sasa hivi unavyonitenga.
Yaani bora hata mama angerudi. Mama yangu kama angerudi, majukumu hayo yote yangepungua.
Kweli?
Eh, maana da nimekumisi sana mpaka nikufuate kule, mimi hata sitaki.
Usijali, mama anarudi.
Na leo nisuke vizuri.
Mi tena sina tabaya shoga yangu.
Maana hapa sasa hivi ukinisuka vizuri na kaza buti, maana uone kuonekana shida sasa hivi.
Ah,
Eh.
kwa nadra.
Ah. Umeadimika kama jasho la kuku.
Usijali.
Ndiza,
Be shangazi.
naomba mwanangu kaniletee simu yangu itakuwa imejaa chaji.
Sawa. Dasaba, naomba kidogo nikamchukulie shangazi simu.
Pole, samahani mwana.
Asante, nenda.
Narudi.
Wahi nisuke bana, mimi nataka kusuka.
Aya, nakupika.
Maana itakuwa imejaa.
Aya.
Mhm. Bibie, hebu niambie, wewe ndo rafiki yake Ndiza?